Ali Mangosongo, mkuu wa wilaya Mafia. Hapa nipo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia, lakini nipo na katibu wa CCM wilaya Mafia. Nimekuja leo kwenye banda la kwenye maonyesho ya Nane Nane katika banda hili la wilaya ya Kisarawe, katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Nimekuja na kakaangu Mheshimiwa Magoti. Ehe, nimekuja kuona kazi ambazo anazifanya pamoja na timu yake, lakini pia kujifunza. Sababu Nane Nane miongoni mwa maonyesho unaweza kuja kuona, lakini vile kujifunza nini wenzako wanafanya, ndio kitu ambacho kinapendeza zaidi. Na kubwa ambayo nimelipata hapa katika maonyesho haya Nane Nane katika banda hili la wilaya ya Kisarawe, kwanza hongereni, banda lenu ni zuri, lakini vile wajasiriamali wenu wengi, lakini wanaweza kujieleza, ila pia wana product nzuri na wana vifungashio vizuri sana. Nilikuwa naangalia vifungashio, hakuna kifungashio ambacho hakina lebo. Ukiangalia vifungashio vingi vina lebo, vifungashio vingi vina nembo ya TBS. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna elimu ambayo imetoka. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa afisa biashara, nitoe pongezi kwa mkurugenzi, nitoe pongezi kwako wewe Mheshimiwa Magoti kwa kuweza kuwasimamia hawa wajasiriamali. Lakini vile vile kuna ule umaliziaji wa bidhaa. Yaani bidhaa mfano kama hapa umeona tumenunua miko, tumenunua asali, tumenunua lozela zile na nini. Kwa hiyo korosho, ukitazama unaona korosho ilikuwepo hapa na ukienda ukitazama supermarket hazina tofauti. Yaani vile vifungashio pamoja na ile product yenyewe ilivyoandaliwa, haijaandaliwa kienyeji yenyeji. Kwa hiyo pia hongereni sana kwa hilo. Lakini vile vile tumekutana na bidhaa nyingine tofauti. Tumekuta pembejeo za mazao ya kilimo, lakini tumekuta pembejeo za mifugo zipo humu ndani. Tumekuta wajasiriamali mbalimbali ambao wanauza bidhaa humu ndani. Lakini pia tumekuta wakulima wenyewe ambao wenye sikukuu yao. Nilikuwa sijui kama Kisarawe wanalima karoti. Tumezoea karoti tunazikuta Mbeya. Lakini tumekuta karoti hapa zimejaa. Lakini tumekuta kuna maboga makubwa kweli kweli, ile boga yani vichwa vyote vitatu vitano vilikuwepo hapa ukichanganya ndio unapata lile boga ambao liko pale. Kwa tumekuta ile kabisa dhana ya kilimo tumezikuta hapa. Mimi nichukue nafasi hii kuwataka wote na kuhamasisha wananchi ambao mnakuja wa Morogoro na mikoa ya jirani, wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani na sehemu nyingine. Kama umekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane Morogoro, kama hujafika banda la Kisarawe bado hujafika kwenye maonyesho. Karibuni sana.
Asante sana, makofi mengi kwa
Huyu ni ng'ombe. Na ukimtazama utasema ni tembo. Hata miguu yake umeona alivyo, utasema ni tembo. Ndio maana nimesema kama umekuja kwenye maonesho ya Nane Nane Morogoro, hujafika Kisarawe, hujafika kwenye maonesho. Huyo ni ng'ombe alivyo akichinjwa na kilo 600. Ikitokea amechinjwa huyo ng'ombe. Na ni ng'ombe ambaye anaweza kutumika kwa maziwa na nyama. Na maziwa kwa siku anaweza kutoa lita ngapi? Lita 7 kwa siku. Unaona? Lakini huyu ni mke wake. Yule ni dume, huyu mke. Na yule pale ndama pale ana mwezi mmoja na nusu tangu ndama yule pale amezaliwa. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunapenda kufuga, hii ni mbegu nzuri. Kwa sababu kwanza itakupa maziwa kutosha, lakini vile vile nyama yake nayo ni nzuri. Lakini yule ng'ombe muangalie tu, kwa sababu kwa siku anakula kilo 60 za chakula. Kwa hiyo ukitazama kilo 60 za chakula, ina maana atakuwa ana nyama nyingi sana. Ana nyama nyingi sana na wanaposema nyama yake ni tamu. Ni tamu zaidi hata ya wale ng'ombe ambao tunafanya nini? Tunawala sisi. Lakini hapa pia nimeona maajabu mengine ya kuku. Kuna kuku katokea wapi yule? Mwenye manyoya mpaka chini.
Amerika.
Katokea Amerika huyo kuku. Ana manyoya mpaka chini na ametotoa vifaranga pale. Labda utusaidie huyo kuku. Huyo kuku huyo.